Katika taarifa ya kusikitisha mtazamaji, ni kwamba familia moja huko Narok inalilia haki baada ya mwanao Brian Mike Kasain kuuliwa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Jumanne dhidi ya mswada wa fedha. Judy Nyamancha, mmoja wa wanafamilia hiyo, anasema mwanao hakuwa amejihami, hivyo kukosa kuelewa sababu ya yeye kupigwa risasi. Maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria mjini Narok wanadaiwa kutumia nguvu kupita kiasi kudhibiti waandamanaji waliokuwa wakiandamana kwa amani.
Piga hizi picha eh?
It is now a popular people revolution. So as citizens of Narok, we are here and we must stand against injustice, and those police who shoot our young brother must brought to an accountable.
Tunataka haki ya huyo kijana, hata kama ametangulia mbele ya haki, pia wewe ufanye haki, na tunataka serikali ya Kenya ifanye nini? Imchukulie hatua huyo OCS, kwa sababu najua pia kuna vitengo vya kushughulikia maneno.
Polisi wote wale ambao wameudhi ama wamedhuru wananchi lazima wajukumike. Tunaomba IPOA, tunaomba zile asasi zote zile Kenya National Human Rights Commission na International Human Rights Commission ziingilie, lazima kuwe na justice.
Serikali kazi yake ni kuchunga watoto, si kuwaua, na imeweza kuwaua. Tunaomba haki iweze kutendeka. Zaidi ya mno, sisi ni wanyonge kabisa, hata hatuna hata shilingi 10 hata ya kukula kwa nyumba.
Tuko na huzuni kubwa sana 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 kama sisi wazazi. Kwa dakika hii tunaomba serikali iweze kutusaidia. Mahali tuko mahali babaya, sisi hapa ni wapitaji, iweze kutusaidia.